Wimbo unaoongoza kuelekea mahali patakatifu, wanaume kwa wanawake, wote kwa pamoja, kwa madhumuni ya kuwaita miungu wao, kuwasikiliza wanapoomba msamaha kwa makosa waliofanya, kuharibu mahali pao patakatifu. Mbuzi huyu sio kitoweo tu, maziwa na damu yake yakiwa na umuhimu mkubwa katika kutekeleza mila hii, hususan wakati ambao miungu ina dalili ya kutofurahishwa na hatua ya mhubiri kufanya maombi mahali hapa, jambo ambalo lilileta mgongano kati ya miungu miwili tofauti.
Tulikuwa tunaenda kwake tuongee na yeye, kama hataki tuende pale anaombea kwa kanisa yake, tuweke ngoma yetu hapo ya Kikamba na yeye aweke ile yake ya kuomba. Na tukienda tukiimba tutatoa nguo kimila yetu ya Kikamba, kama watoto yake na bibi yake na watu wao wa boma yao tumalize. Na sababu sasa ametupatia kile tulikuwa tunataka, tutamsamea.
Wanaosemekana kuwaongelesha miungu hao wanasema hizi ndizo shinikizo zao.
Hii mti wakati ilikatwa na ikakasirika na ikaanguka na ikamaliza siku hapo siku nyingi, tukiwa tunasubiri tupatiwe ile dhabihu yenye ilikuwa ilitishwa, ndio tuweze kuomba miungu yetu ikubali kuhamisha hiyo tandiko.
Baada ya kuchinja mbuzi, kuna kusafishwa kwa mahali hapa, shughuli inayofanyika kwa muda, lakini kwa wageni ni jambo la kutamausha.
Wazee walikuwa wanakuja kuombea hapa, wanamwaga pombe, wanachinja mbuzi, ng'ombe, alafu wanaenda huko chini. Kuna ingine inaitwa midheu. Kwa hivyo hii ni kitu ya zamani ambayo ilikuwa inaendelea na mpaka wa leo inaendelea.
Hii miti ni dhebao ya watu ya Machakos, wale watu ambaye wanaenda kwa hiyo dini ya kiushaitani sasa. Because hii dunia kuna laini mbili, kuna laini ya shaitani na laini ya Ukristo. Kwa hivyo wale watu ambaye hawaendi kwa makanisa ya Kiukristo, hii ndio kanisa yao, hii ndio church yao ile wameweka.
Mwishowe inasemekana kuwa miungu sasa imeridhia msamaha huo, hivyo basi wote wana sababu ya kutabasamu. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi.